Pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Si usiku wala mchana, maisha magumu tunapambana. Kikosa leo, labda kesho ni zamu yako. Michakato akilini yako, changanua kipi utakacho. Mapenzi sumu, pesa sumu, kesho ni yako. Michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato. Pengine mchakato huja kwa changamoto, saliti mapenzi, visa na chuki, mnashindwa kuelewana, kutwa kugombana, michakato.
Lakini siku zote nakujaga hapa sijawahi kukuona umeshikilia Biblia. Bible yako iko wapi?
Iko chumbani. Nilikuwa nasoma chumbani eh.
Iko chumba. Aha.
Didi.
Yeah.
Mbona makelele usielewi tatizo nini?
Huyo mwanamke kajua kila kitu. Sijui nikwambie nini.
Kwa hiyo Didi. Kwa hiyo hapo ulimdanganya kwako au vipi?
Gina. Mambo. Mzima?
Mzima.
Nyumba iko vizuri na naona imependeza, na ingekuwa vibaya sana mtoto wa kike mzuri kama wewe alafu unaishi kwenye nyumba kama hii chafu.
Swala lako nimeshalimaliza. Hela yako nimeshakuingizia kwenye akaunti tokea saa 8 mchana. 800,000 yote nimetuma.
Na uhakika?
Ndio.
Na nikuta sio?
Nimeshatuma, niamini.
Kweli?
Nini? Nimekwambia nimeshatuma hela yako.
Kwa hiyo I hope kila kitu kimeenda sawa, si ndio?
Tayari.
Okay.
Unaweza kwenda.
Sio rahisi hivyo. Nitaenda lakini sio kama unavyotaka wewe.
Kennedy. Nani? Nani? Karibu. Ingia.
Asante bosi. Hapa bosi.
Nzuri. Usiniambie umefukuzwa.
Bosi, nahitaji msaada wako wa hali ya juu sana. Yaani nakuomba sana unisaidie. Nihifadhi kwa leo tu, alafu kesho nitajua nini nifanye.
Mega, nitakuwezesha hela ya hoteli. Uende ukalale hoteli.
Bosi, sio kwamba sina hela ya hoteli. Gina, wewe ni kama mdogo wangu, na ndio maana nimekuja hapa. Hapa tuko katika masuala ofisi wala ya nini. Nahitaji msaada kutoka kwako. Yaani hata niongee na wewe, unipe ushauri, ndio kitu ninachokihitaji ndugu yangu, na si kingine. Lakini kuhusu kusema mimi eti nikalale hoteli, hela ya hoteli niko nayo, sio kama sina. Nahitaji faraja kutoka kwako.
Mega, sio kwamba sitaki kusaidia, Na ninajua kabisa fika wewe ni mwanamke mwenzangu. Na ninajua hali ulionayo sasa hivi naifahamu. Yaani nikijaribu kuvaa viatu vyako kwamba niweke tatizo lako kwenye mwili wangu au kwenye moyo wangu, yaani nasikia ni zito, siliwezi hata kulibeba. Tatizo, wewe ni mke wa mtu. Aya, tuseme kwamba umekuja humu nimekuruhusu umelala. Sawa? Mara anatokea bosi anakukuta hapa. Hivi atanielewaje?
Ulikuwa unaongea na?
Masuala nyumbani kwangu hayakuhusu.
Kwa hiyo wewe huwezi kuniambia mimi ulikuwa unaongea na nani? Unaniambia masuala nyumbani kwako hayanihusu?
Nadhani umeshanisikia. Wewe fuata kilichokuleta.
Okay. Hamna shida. Nina jambo moja Gina, nataka nikuombe. Au nikuambie. Uko tayari?
Nakusikiliza.
Nahitaji kulala hapa.
Vyumba viko vingi sana humu. Karibu. Karibu.
Simaanishi vyumba hivyo. Namaanisha nahitaji kulala na wewe. Na by the way, the choice is yours. Kuchagua kuendelea mimi kukata mshahara wako, lakini kukosa vitu vizuri na kumkosa mwanamume ambaye ni handsome Kennedy Mdoe, ama pia kukosa mambo mazuri. So, ni jukumu lako pia kuangalia hivyo vitu viwili.
Siko tayari. Yaani unaponiwazia, mimi sio wa kiivo.
Unajua maneno yako yanasema hapana, lakini moyo wako, macho yako nikiangalia, Gina, mwanamke mzuri, hausemi hapana hata kidogo. Hebu niangalie usoni mwangu. Niangalie. Gina, umegoma? Basi kama hutaki, mimi nitaendelea kukata mshahara wako, na ambayo nitayafanya yatakuwa ni zaidi ya hili ninalolifanya, na utajuta zaidi kunifahamu.
Kennedy, mbona ni mtu ambaye hauna huruma wewe? Una matatizo gani?
Chaguo ni lako, kuendelea kunikubalia ama kunikatalia. Na endapo ukinikatalia Gina, utakuwa unajisumbua mwenyewe. Kwani ukinikubalia kuna tatizo gani? One day, siku hii moja kulala na mimi, halafu nikwambie, by the way, mimi I'm classic man, nakutana na wanawake wengi wazuri, lakini this ni opportunity yako, itumie vizuri, na mimi sitokukata tena mshahara wako. I promise you, na kuahidi kabisa sitokukata mshahara wako na sitokusumbua pia. Huh? Come on. Bado ni gumu.
Kennedy, sikia nikwambie kitu. Unajua wewe ni binadamu kama binadamu. Yaani mimi ni binadamu kama binadamu mwenzio. Sawa? Naomba usinifanyie hivyo. Unayofanya yanakuwa ni magumu kwangu. Nashindwa hata niamue nini. Nakuomba usinifanyie hivyo. Naomba tu ufanye kitu kimoja, nisamee. Hata hiyo 800,000 niliyokupa ishie hiyo. Naomba usinifanyie hivyo, nakuomba.
Actually sipendi kukutesa binafsi, wala sipendi nikuuzi, na wala sipendi nione unatoa chozi unalia kwa sababu yangu. Napenda uwe na furaha kila siku, lakini nafanya hivi ni kwa sababu ya upendo na kwa sababu wewe pia ni mwanamke ambaye ni mzuri, Unahitaji kuwa na vitu vizuri all the time. Niambie kama unanipenda. Please. Sema.
Kennedy, usinifanyie hivyo kweli.
Siku moja. Only one day. Only one day. Hiyo tu. Please. Come on. Unajua, kutoka kwenye huu ni mwanzo. Sawa. Vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya na nikafikiria namna ambavyo naweza nikatenda juu yako. Kwa mimi niko promise tu ama nikuahidi kitu kimoja kuhusiana na swala zima la mshahara, kukata mshahara wako, nafikiri litakuwa limefikia mwisho. Ila kwa jambo hili mimi naomba tuendelee kwenye mahusiano namna hii, na endapo tukifanya hivyo, basi kila kitu kitakuwa kimekaa sawa. Ehe. Come on, say something basi.
Siku njema.
Really? Hata kusema unanipenda? Huh?
Siku njema bwana, nataka niende kazini.
Okay, lakini kazi ina nafasi yake na mimi pia na nafasi yangu kama Kennedy. Kwa hiyo sio mbaya nikisikia neno nakupenda, basi hata la uongo uongo la kunifariji tu.
Sasa uongo litakusaidia nini?
No, angalau tu nifarijike kusikia.
Okay, nakupenda.
Okay, lakini nashukuru sana na naamini hautosita kunicheki tena ama kunipigia simu kunijulia hali, ama sivyo?
Bye, siku njema. Kennedy. Au basi.
What?
Basi, basi kweli.
Ah, no, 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 no. No. Sema hivyo. Umeniita kuna sababu.
Basi bwana.
Ha?
Basi siku njema, bye.
Au unataka?
Tawasiliana.
Mimi nafikiri una neno ambalo zuri nataka kusema.
Hapana.
Hmm? Na hongera kwa kuwa mkulima mdogo mdogo ingawa hauko rasmi.
Oh. Ni testi ninayoipenda sana hiyo.
Ah.
So wewe.
Maana uliniwasha kama pilipili. Unawasha?
Oh.
Okay, nisikucheleweshe bwana, tutawasiliana. Sawa. I love you.
Jina.
Eh?
Vipi? Kumbe huko.
Eh.
Yaani nimepita na gari moja kwa moja hadi kule gari. Nikazunguka kuja nikaingia ndani. Tazama hamna mtu umejificha huko. Eh?
Nilikuwa hapa nilikuwa najiandaa kwa ajili ya kwenda kazi.
Uko sawa lakini?
Ah, niko poa.
Nakumbuka niliambiwa kama gari ni mbovu. Sasa mtoto tunaonekana na siku gari yangu. Twende kazini.
Yaani hapo tu ndo umepaka alama.
Usijali.
Yaani hata natamani ningekujua zamani.
Ah, usitie shaka. Ni wakati pia sahihi. Ngoja nikusikilize kabisa. Sawa. Twende tukae.
Nani hapo hapo? Yaani baba kwenye gari.
Yaani hapa na moja kwa sababu montage kubwa hivi. Katika hiyo ndo.
Wewe baki hapo hapo msubirie.
Kule.
Ili muweze kufanya ile conversation zako. Wewe.
Ah.
Na conversation tena. Eh.
Kaipaundia mno. Sio kupige pause.
Mweke pause kamera zisogee hapo.
Yaani mkoa kushukiwa wenyewe jekeni wenyewe.
Usifungue.
Ah, sasa inaungaje rafiki yangu? Fanyaje baba? Kata kwanza huko.
Action.
Ah.
Twende.
Sawa, ila Jina, nimeona gari ya Kennedy hapa. Vipi, kuna kitu gani amefuata?
Ah. Kwani umepita wapi? Maana ametoka kuijia fundi. Ya Kennedy alikuja jana wakawa yaani gari yake ilizingua alivyofika. Kwa hiyo akawa ameondoka kaiacha, akasema atamtuma fundi. Na wakati unakutana na mimi pale ndio nimetoka kumpa funguo fundi akaondoka nayo.
Ah.
Vipi? Kuna tatizo?
Kwa ni fundi kaja kuichukua.
Yes.
Okay, sawa.
Hujapishana naye?
Ah, nimekuta tu gari hapo nilivyokuja huku nimekuta.
Ah, imeshaondoka ndio nilikuwa nafanya hivi kazi ndio hiyo.
Okay, sawa. It's okay.
Madam, uko busy?
Eh.
Niambie.
Vipi Jina?
Safi, habari.
Safi za majukumu.
Unafanyaje?
Ah, kuna kazi nilikuwa namalizia ofisini.
Jamani, uwe na muda wa kupumzika.
Hamna, kuna kazi kweli nilikuwa sijamaliza.
Muda wote unafanya kazi. Maisha hayaendi hivyo.
Ila
Kuna wakati mwingine wa kutafakari, kukaa, kutulia ili uweze kufanya kazi nzuri.
ni kweli. Ni kweli.
Lakini kama uko busy na kazi all the time.
Au labda na muda wake wa kupumzika tofauti na nyumbani, huwezi jua.
Yeah, kuna wakati napumzika. Sio muda wote nakuwa nafanya kazi.
Najua saa ngapi nikifika ofisini saa 12 yupo. Anyway, kuna kitu nilikuwa nataka tukidiscuss but sio hapa.
Yeah.
Nataka tuende somewhere.
Okay.
Tukae tule, natamani tukifanye kwa uzuri.
Okay. Kwa lini?
Eh? Leo. Sasa sijasafiri, unataka nifanyaje?
Ah, sasa hivi?
Eh, au una kazi?
Ah, nilikuwa namalizia tu kazi moja ila sio mbaya.
Dakika moja. Halo? Ah.
Mm.
Mhm.
Mambo naenda. Sawa sawa.
Sasa hivi? Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Hawezi kunipa kama nusu saa hivi?
Busy na
Haya basi, subiri nione nafanyaje, then I'll let you know. Najua ni muhimu. Haya.
Mm?
Naona kama lunch yangu hivi haiwataki hivi.
Ah.
Kwa nini tena?
Yaani kinachotokea kwamba tunatakiwa tukaonane na Moses saizi, yule mwanasheria wetu.
Okay.
Kwa hiyo Kuna vitu ananiambia hapa ni muhimu tungeenda na wewe.
Sawa.
Nadhani ungeweza kuvisaidia vizuri. Lakini kitu kikubwa ambacho nilikuwa nataka kuzungumza, about your wedding. Nimeongea sana na Beatrice. Akirudi nataka tuanze yani process zote tuwe tumezimaliza, tuone tunafanyaje. Lakini pia nategemea sana support yako. Na nafikiria sehemu kubwa watu wa ofisini ndo wanisapoti sana. Sawa na ndugu zangu, lakini wengi wako mbali. Nadhani pia mnamjua Kennedy alivyo. Jua Kennedy anajijua yeye mwenyewe tu. Kwa hiyo sio mtu wa kumtegemea sana, atakuwepo kama kaka, lakini ni nzuri zaidi. Au ulikuwa unasemaje? Sije nikawa nimekuingilia.
Ah, ni sawa, ni sawa. Ni sawa.
Ya, lakini nikwambie kitu kimoja Bene.
Ndio.
Wakati ukiwa uko serious wewe kufanya hivyo vitu, naona Beatrice utoto ulikuwa unamsumbua, lakini now she's very serious.
Mm.
Yuko tayari.
Sawa, sawa, sawa.
Ya, kwa hiyo kama kuna chochote alichokifanya msamehe tu ili vitu vingine vyote viendelee.
Mm.
Au ulikuwa umebadilisha mawazo?
Ah, mi nafikiri ni sawa. Umesema tunataka lunch sasa hivi.
Ado, tunatakiwa tuende tukaonane na Moses, eh?
Okay, sawa sawa.
Au tutapata muda mzuri ambao tuje tukae tuzungumze vizuri.
Mimi naona sawa tu, hivi yote sawa.
Kumbe Beni unataka kuoa? Mbona hajaniambia?
Alikuwa hajakwambia?
Hajaniambia.
Mimi ameniambia muda mrefu sana, lakini shida ilikuwa ni kwa Beatrice, alikuwa anapita kulia kushoto kulia kushoto, kwa hiyo hivyo, lakini sasa hivi Beatrice nao yuko tayari. Sawa. Mimi nadhani tuondoke. Labda kama tukipata muda mzuri jioni tunaweza tukakaa tukaongelea vizuri. Sawa? Haya, uwe na siku njema.
Haina shida.
Upumzike.
Hongera.
Mm?
Hongera.
Baby,
Niambie malkia wangu.
nataka kukwambia kitu.
Niambie, usijali. What? Au una surprise umeniletea? Huh?
Leo au basi.
Hi, no, come on, useme basi bana. Umeshaniambia kuna kitu unataka kuniambia. Kama una surprise, niambie basi. Please.
Leo nataka nilale hapa. Say yes, baby.
No. I wish sana ungelala hapa Vera. Lakini kuna shida kidogo. Na usinifikirie vibaya. Dadangu unajua hapendi watu wakiwa wanaingia hapa, na hata hivi tu ni kwa sababu ya heshima yako. Hii ofisi ya nyumbani Haturuhusu watu mara kwa mara kuingia. Kwa hiyo issue ya kulala nafikiri atajisikia vibaya sana akiona umeingia tumelala hapa.
Hata kwangu kweli.
Sasa ndio maana nikasema usinifikirie vibaya. Najua hisia zako. Na nafahamu jinsi gani ambavyo unanipenda.
Michakato.
Mambo mzima?
Poa, karibu. Niko fresh.
Hauko sawa?
Karibu basi.
Wakati umekuwa wakati, kila siku wakati, si ndio Jack? Nisikilize. Unapopendwa pendeka. Daktari na mikakati mizuri sana juu yako, lakini nashangaa hauonyeshi nafasi yangu kwako. Shida ni nini?
Michakato, matatizo, vikwazo na chuki, kosa pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Si usiku wala mchana, maisha magumu tunapambana,